Hali gani mwanamichezo, karibu mezani hapa Live Africa Media. Hii ni The Big Dose Sports. Ni kifurushi ambacho kimejaa kwelikweli katika habari za michezo na burudani. Hii Big Dose inakupa dozi yenyewe ambayo utapona kwa kile ambacho kinakusumbua katika nungwe nzima ya michezo na burudani. Niite Mwanandinga Samu hapa kijukuu kuletea michezo na burudani ndani ya Live Africa Media. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, andika pale Live Africa Media, subscribe kwa ambaye unatutazama kupitia YouTube channel yako. Tembelea akaunti yetu ya Instagram, andika Live Africa Media kupata kile ambacho kinapostiwa anytime, kila baada ya lisaa. Habari nyingi kwelikweli unazipata hapo Live Africa Media. Sasa unaachaje kukaa mbali na channel yako kama hii? Kaa na sisi karibu muda wote ule, unatupata vilivyo vyema kabisa. Leo hii nipo na aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya Dodoma FC Alhaji Juma Maulidi Kaba. Karibu sana brother.
Asante sana.
Karibu katika studio zetu za Live Africa Media.
Asante sana kufika hapa.
Kikubwa zaidi brother, kabla ya tujaanza kwenda mbali, nataka kujua kutoka Dodoma FC nini ambacho kiliwafanya mkasimamishwa katika klabu ile?
Matokeo yalikuwa sio mazuri kwa timu, na ni kawaida sana kwamba inapokuwa hali ya matokeo sio mazuri, basi wahanga wa kwanza.
Kikubwa zaidi, swala la kwanza ambalo linanitatiza kwelikweli, ningesema ukifika tu liwe swala langu la kwanza, ni nini ambacho kiliwafanya wewe na kocha mkuu Julio Kiwelo kusimamishwa katika klabu ya Dodoma FC?
Kitu cha kwanza, timu inapokuwa inafanya vibaya, wahanga wa kwanza huwa ni walimu sehemu yote.
Yeah.
Lakini kwa sisi kwa upande wetu tulishaliona hilo na wiki moja kabla tuliweza kutoa taarifa kwa uongozi kwamba sisi tuweze kukaa pembeni tupishe changamoto mpya katika timu kwa manufaa ya club.
Nyie wenyewe ndio kabla ya wiki moja mliwafuata viongozi mkawaambia sisi tunataka tuipishe timu.
Yeah.
Ni nini changamoto kubwa katika klabu ya Dodoma FC mpaka kuondoka kwenu? Changamoto kubwa katika klabu ya Dodoma FC.
Changamoto kubwa katika klabu ya Dodoma FC ni wakazi wenyewe wa Dodoma. Kwa sababu swala la kupandisha timu kitu ambacho nataka mshikamano wa hali ya juu katika mkoa. Lakini katika timu ya DFC kumekuwa na wapiganaji wawili sasa ndio wanakuwa sana front. Sasa mheshimiwa mbunge na katibu Fortunatus. Ndio wamekuwa muda mrefu wakiwa wakihangaika na timu, na wakati mwingine ukimwona makamu mwenyekiti naye akiwemo. Lakini ule kabisa mshikamano wa kama mkoa kwa DFC unakuwa haupo. Sasa inakuwa ni swala gumu sana kuweza kupandisha timu. Na kingine, rasilimali fedha kwenye timu. Timu ulikuwa tu ukiona juu kwamba kuna usafiri, kuna nini, lakini ndani ya timu mtu ulikuwa hujui kinachoendelea. Watu hata wananchi walikuwa na gari, timu inatembea na gari, inafika mazoezini, inavaa jezi, inapendeza. Wanajua na hali ya uchumi iko vizuri, lakini si kweli. Hali ya uchumi ya DFC na yenyewe ni mbaya.
Hali ya uchumi ya DFC ni mbaya kweli kweli. Ni klabu ya Dodoma FC hasa imeshikiliwa na nani? Yaani nani ambaye anaisimamia? Yaani kama mwekezaji wa klabu ya Dodoma FC? Sio wananchi au kuna mtu ambaye alikuwa ameshikilia klabu hii?
Kwa sasa alikuwa ameshika kwa asilimia kubwa alikuwa ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini.
Anthony Mavunde.
Sasa unajua tena kwa hali jinsi ilivyo ya uchumi, mtu kuwa kutumikia jimbo, kujitoa kwenye timu, na timu za mchezo wa Dodoma zote zinamtizama yeye. Mambo mengi yanamtizama yeye. Kwa hiyo kuna wakati lazima anakuwa anaelemewa.
Kuna wakati lazima alikuwa anaelemewa. Hizi ni changamoto ambazo vilabu vingi vya Tanzania zinapitia. Ukiachana na masuala sasa ya rasilimali fedha, lakini pia kama klabu au nyinyi makochi mlifeli wapi ndani ya uwanja sasa? Maana tulishuhudia baadhi ya mechi mnafungwa hapa nyumbani. Ndani ya uwanja sasa mlifeli nini?
Tulipoanza ligi tulianza vizuri na matumaini kwamba ni kwenda kwenye kucheza Premier League.
Premier
Aidha tukosa kucheza Premier basi tucheze playoff ile ambayo inaweza kusababisha ukapanda. Ndio ilikuwa malengo. Na tulipoanza mechi ya kwanza hapa tukashinda, mechi ya pili tukatoka suluhu, tukaenda mchezo wa tatu Dar es Salaam tukashinda. Tukaenda mechi na Polisi Moshi tukafungwa katika mazingira yenyewe ya kutatanisha. Lakini tukatoa draw na FC Arusha pale pale Arusha. Katika mazingira ya kutatanisha. Lakini timu ikiwa inapambana. Lakini tukarudi hapa kwenye mchezo wa nyumbani kwamba tulikuwa tuna michezo mitatu nyumbani. Kwa hiyo target ikawa ni kupata pointi 9 za nyumbani ziweze tuweka kileleni.
Pointi 9.
Pointi 9. Kufika mchezo wa kwanza hapa na Boma tukapigwa goli 3. Ule ni mchezo ukaanza
Kutoa nje ya mchezo.
kututoa kule kwenye mchezo ule. Sababu tumerudi na matumaini na tumechukua pointi 4 ugenini. Tukajua sasa tunakwenda kufanya vizuri Lakini tulipofika hapa matokeo tu goli la dakika ya kwanza, mara dakika ya tatu tukapigwa goli, likawa kidogo likatuyumbisha. Hapo ndo kidogo mwelekeo ukaanza kwenda vibaya. Mechi iliyofuata ya pili tukashinda. Sasa hapo na timu wakati wakawa wanasema kwamba inakwenda jiji sasa. Sasa na hata wale watu ambao walikuwa wakichangia changia kidogo, baada ya kuona timu inakwenda jiji, na wenyewe walisitisha, wakaona kwamba sasa timu inakwenda kupata msaada. Lakini swala la kwenda timu jiji haiwezi kwenda kienyeji hivi hivi. Lazima kuna njia nyingi za kupitia ili timu iwe katika jiji. Kwa hiyo hapo ikuta timu inakuwa ikaachwa njia panda hapo.
Na
Ndio sakata kubwa likaanzia hapo.
Sakata kubwa likaanzia hapo. Na Anthony Mavunde yeye ana mipango gani na klabu Dodoma FC kwa kwenu nyinyi sasa makochi ambao mlikuwa mnakaa na kiongozi huyu?
Anton ninavyomuelewa mimi ni mtu wa michezo toka muda mrefu na ameanza kusaidia toka ikiwa timu ya CDA, polisi, ni mtu ambaye anasaidia zile timu. Lakini sasa seme wanayemwangusha ni wananchi wenyewe jimboni kwake. Dhamira yake na ile support anayopata na vitu viwili tofauti. Kwa mfano, nini maana ya kuanzisha DFC? Baada ya kuonekana kuna timu ya polisi na timu ya CDA. Sasa zote zikiwa zina mvutano na hali ikawa sio nzuri, kwa hiyo ikaonekana itafutwe timu moja ambayo itakuwa daraja la kwanza kwa watu waipe support, watu wote tuunge mkono DFC. Lakini kwenda huko yale malengo ambayo yalikuwa yametagetiwa yakaenda tofauti, na hasa kwa sisi wenyewe wakazi wa Dodoma, kwa sababu kila mtu hawezi kuwepo katika uongozi, lazima sehemu yote patikane watu wawili au watatu kuweza kuongoza, na timu kuonekana kwamba inatoka sehemu moja kama inatoka by road, lakini ni watu mawazo ambayo tofauti, kwa sababu timu yote lazima ipate sehemu ya kutokea. Na mara nyingi sehemu inapopokelewa pale lazima watu wake watakuwa wengi wa kuiunga mkono timu. Kwa hiyo watu wanatafsiri tofauti.
Watu wanatafsiri tofauti.
Kama kuonekana timu inatoka eneo moja, lakini fikra tofauti kabisa, kwa sababu timu yoyote lazima ipate sehemu pa kutokea. Na inapotokea lazima itakuwa na watu wengi pale ambapo inapotokea. Kinachotakiwa watu wengine nyinyi ni kuiunga mkono. Na hata mimi kuna wakati nilikuwa nikiwa mwalimu wa timu ya CDA kwamba watu wengi wa Chang'ombe walikuwa wakisupport timu. Na ikaonekana hii timu kama vile inatoka Chang'ombe, wachezaji wengi wanatoka Chang'ombe, ilete na yenyewe utata. Kwa hiyo hizi ni fikra ambazo zinakuwa tu kwa wakazi wetu wa nini? Wa Dodoma. Na hata hiyo CDA miaka ya nyuma ilikuwa inaonekana tu kama vile huku mlezi mlezi wapi, lakini ndio waliweka kambi yao kule. Kwa unapoweka sehemu kambi lazima watu watapatikana wa kusupport timu wengi pale. Kinachotakiwa nyinyi wengine ni kuunga mkono, sio tena mwanze maneno maneno ya nini? Ya ajabu ajabu na yanasababisha timu na yenyewe kufanya vibaya, support inakuwa sio kubwa.
Sapoti na wanachama wa soka katika mkoa huu wa jiji hili la Dodoma imekuwa ndogo sana kuifanya klabu hii ya Dodoma FC ishindwe kabisa kupanda Premier League, na uwekezaji wa klabu hii ni ndogo sana, mdogo ambao rasilimali fedha, wachezaji wanakosa vitu vingi, na pia makochi nao wanashindwa kufanya vitu ambavyo vitawafanya wachezaji waendelee kufanya mambo makubwa uwanjani. Hii ni The Big Dose ya Live Africa Media nakuletea hapa michezo na burudani. Wewe mtazamaji ambaye unatizama muda huu kupitia Live Africa Media, tupia maoni yako hapo chini. Baada ya kipindi hiki tutajibu na moja kwa moja tutaongea na viongozi wa Dodoma FC kipi ambacho kinafalisha soka hili la hapa mkoani Dodoma. Kwako Alhaji Juma Maulid, ni kwamba Julio Kiwelu sasa hivi yuko wapi? Head coach.
Yupo hapa Dodoma.
Yupo hapa Dodoma?
Kwa sababu inaonekana amechoice kuwa sehemu ya makazi yake hapa Dodoma.
Yupo hapa hapa.
Yupo anaendelea shughuli zake kama kawaida.
Ni kweli, na ingekuwa vizuri leo kumbe ungekuja naye kabisa. Kwa sasa upo kwenye klabu gani Juma?
Sasa hivi kwa kidogo niliamua kwanza nipumzike. Kuna katikati hapa siku ngapi hivi hapo nilikuwa natakiwa niwe na timu ya Baobao.
Baobao.
Lakini tukaambiana kidogo bana, hichi kipindi nilikuwa tupumzike, kuna hii changamoto tumeipata kwenye DFC. Angalau kidogo tukae vizuri kisaikolojia. And then msimu ujao tutaangalia tutakuwa tuko wapi.
Baobao ni klabu ya mtaa gani hapa Dodoma?
Baobao ni klabu inacheza Premier League, ligi ya wanawake Tanzania.
Ni ligi ya wanawake.
Timu ya wanawake.
Ni timu ya wanawake.
Mpira wa miguu.
Mpira wa miguu. Unashauri nini sasa viongozi kwanza wa shirikisho la soka la Dodoma?
Kitu cha kwanza kabisa hii ni kwa wakazi, kwa sababu unaposafiri na timu kwenda mikoa ya wenzetu unakuta ile hamasa katika ule mkoa toka gesi mlikofikia, hata mkitembea mtaani kwamba mnakutana na changamoto. Watu wanaimba kauli moja kuhusu timu yao. Kwamba mnaanza kufungwa mkiwa kabla mjaingia Uwanjani.
uwanjani.
Unaona kabisa hapa leo.
Hapa leo kuna mtiti kidogo.
Halikadhalika ukiingia uwanjani. Mfano kama si mechi moja ya Geita Tulicheza pale Geita.
Geita Gold yao.
Ehe, toka tunaingia pale uwanjani mashabiki wametuvaa. Na nyuma ya benchi kuanza matusi makubwa kwa makocha. Kwanza paka tulishindwa, kuna wakati kuvumilia, akaanza mwalimu Julio akachukua nyekundu nje. Na mimi nikainuka niseme, na mimi nikachukua nyekundu nje. Sasa nakuta ni azimio kwamba kuweza kuwatoa nini? Na wanaimba kauli moja wote kwamba Yeye.
Wote.
Na utaona DFC ilikuwa iko vipi? Kwa sababu tumeenda uwanja kama wa Geita pale tumetoka sare.
Sare kabisa.
Sare na tumepata goli ambalo moja lilikuwa clear kabisa. Lakini iliweza kufanya nini? Kukataliwa. Sasa angalia timu kama Polisi ilivyoamua awamu ya pili kuwekeza na kuamua na ilipanda. Angalia mechi ya hapa Jamhuri ilipofika siku ile. Kwamba unakuta mnacheza lakini huwa mko ugenini. Askari wote wale wako na timu yao ya Polisi.
Wako uwanjani.
Yaani unawajua kabisa hawa si wa kwetu hawa, lakini wanakwambia leo kwanza mpaka Polisi ifanye nini?
Ishinde.
Unaona kabisa unafungwa mapema yani. Kwenye pre-match mnaenda mnakuta mapolisi wamejaa nje, utafikiri kuna yani unaona kabisa hawa wamedhamiria kufanya. Na hiyo system wameenda nayo mikoa yote.
Wanatoka kabisa kwenye hali ya mchezo kwanza.
Imeenda, angalia Arusha United kule kwa Mrisho Gambo na Jelimulo walitoa timu kwenye ligi wale. Na kwa sababu mechi ya na Polisi Tanzania. Kwa hiyo angalia watu wanapokuwa wanaamua kufanya nini? Wanapoamua kupandisha timu serious wanayokuwa nayo.
Ni wananchi pia wanapandisha timu zao. Sapoti ya mashabiki wa soka la mkoani Dodoma ilikuwa ni ndogo sana.
Support bana ni ndogo.
Kwa mashabiki.
Kwa mashabiki. Kwa sababu hasa washabiki wenyewe wa Dodoma akiingia na kundi la ngoma lazima alipwe. Tuna kabisa mpira umeisha, anataka alipwe. Washabiki wanakuja hapo wanataka Alipwe.
walipwe.
Timu yenyewe haina Kitu.
hela.
Unavyoona vikundi vya ngoma vinakuja vile uwanjani sote zile wamelipwa. Yaani sio kwamba inawatoa kwenye moyo kuja kufanya nini? Kushangilia timu yao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Support ndogo kweli kweli.
Yaani kama kila mtu aplay kwenye pati yake. Kama mshabiki nitakuja uwanjani, kama na ngoma yangu utakuja, na lingi langu utakuja, chuna kacha tapiga, kusupport timu yangu. Lakini sio unakuja na ngoma unataka ulipwe.
Hakuna.
Tumeshaelewa? Timu unataka ikashinde. Hatuwezi kufanikiwa.
Bana, shughuli kweli ni nyingi na mashabiki wa soka mkoani Dodoma inabidi tujitokeze kuipa sapoti klabu yetu Dodoma FC. Kwa sasa yupo nani pale katika head coach na msaidizi wake?
Walikuwa Joel Kakolanya na Doto Ligamba.
Wame
Wameshikilia timu hatua ya mwisho.
Kubakisha mechi mbili.
Kubakiza hizi mechi zilikuwa kama 4 za mwisho hivi.
Vipi walifanikiwa?
Timu imefanikiwa kuna nini kubaki?
Kubaki kwenye
Kubaki vizuri kwa sababu wala haiendi kucheza playoff ya kushuka ile. Iko imestay pale pale. Kwa sasa ni wakazi wa Dodoma kuweza kujipanga kwa ajili ya ligi ya msimu ujao.
Hauna mpango wa kurudi katika klabu ya Dodoma FC? Endapo watakuita.
Kwa mazingira ya sasa hivi ni ngumu. Ni ngumu kutokana na hali jinsi ilivyo. Ila hapo kwa baadaye tutakapokuwa na mabadiliko yote mtu, kwa sababu sisi ni wakazi wa hapa. Kwa pana vitu vingine unakuta huwezi kuvikataa. Lazima tu kama tumejipanga, lakini kuna mipango kazi. Kwamba tunakwenda wapi, tunaishia wapi. Tumeshanielewa.
Nisha kusoma.
Kwa sababu kama sisi wengine kama walimu pana wakati ilifikia hatua kama kwa tunajitolea.
No. Ni jina tu pale Dodoma FC.
Jina ya DFC, Dodoma FC. Ni jina, kitu kwa tunajitolea. Tunajitolea. Halikadhalika portion yetu safari utakuta umeongea bwana katibu naye akupe binafsi yani.
Ya kwake yeye.
Binafsi, lakini kwamba masuala mengine tuliamua kujitolea kwa sababu timu ya mkoani kwetu tulikuwa tuna lengo.
Vipi kwa upande wa wadhamini hapa? Kuna wadhamini kabisa kwenye jezi ya Dodoma FC. Wale vipi kwenye kuidhamini club?
Mchakato wake kidogo utawala ndio unaifanya nini?
Unatambua.
Ulikuwa unajua. Lakini kuna wakati kama vile jezi za hatua ya mwisho ilikuwa watu wa nini ya wa mvinyo hao. Kwa hiyo mambo mengine mengi wanakuwa wanajua utawala. Lakini na imani na yenyewe ilikuwa haina impact kubwa kwa sababu sisi timu za chini huku hata ukisema ukatae jezi yenye nembo ya mtu utavaa nini sasa?